Swala la barabara, barabara za mjini, ndugu zangu, kila mahali kuna mgawanyo wa kazi. Hizi barabara za halmashauri hizi zinashughulikiwa na halmashauri yenu. Mna madiwani, mna mwenyekiti wa kanseri, mna mbunge ambaye pia ni mjumbe wa baraza la madiwani. Nisikilizeni basi, mimi haya mengine ni yenu. Sasa kwenye baraza la madiwani wanapokwenda kuzungumza, wao wanataka wapate posho tu madiwani. Kapangeni fedha zinazokusanywa za wananchi zikalete maendeleo katika mitaa yenu. Unapoona halmashauri zinajenga barabara za lami ni kwa sababu madiwani wao na halmashauri yao fedha zinazokusanywa zinatengeneza maendeleo yao. Kwani hapa hamlipagi vikodi? Hawakusanyi hata sokoni, hata wapi hawakusanyi. Hela zinaenda wapi? Kwa nini zisianze hata kutengeneza kilomita 2 za barabara ya lami? Lakini la pili, kuna fedha za mfuko wa barabara. Tumeanzisha TARURA. Hata hapa wako viongozi wa TARURA. Nasema uongo ndugu zangu? Sasa ni jukumu la mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kanseri, madiwani kuwabana hizo fedha zitumike katika miradi wanayoipanga wao. Sisi tunashughulikia barabara kuu, na ndiyo maana wanakusanya fedha hawa wa halmashauri. Kwa nini hamuwaulizi diwani wa hapa yuko wapi? Haya, njoo diwani, mmepanga kiasi gani cha barabara ya kwenda kule kwenye bwawa? Mpe maiki. Kwenye bajeti mmepanga kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, cha kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi na pia kuniuliza swali la kimsingi kabisa. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha mwaka 2019 18 19 tumetenga fedha shilingi milioni 298 kwa ajili ya kujenga barabara kutoka Igunga kwenda Mwanzugi, na tumejenga pia daraja pale Mwanzugi. Kuna kipindi mvua ilinyesha kubwa ikawa imekata. Kwa hiyo tulijenga ile daraja ya thamani ya shilingi milioni 222. Baada ya hapo
Igunga oye! Ehe, milioni 200 zikapotea. Ehe,
hapana, hizo fedha mheshimiwa hazijapotea. Tulijenga daraja likakamilika.
tumejenga daraja.
Kwa hiyo fedha haijapotea za serikali.
Haya, ehe.
Ni fedha ambazo zimefanya kazi na daraja lipo. Na baada ya hapo tulijenga kilomita 1.5 kiwango cha moram.
Fedha za mfuko wa barabara hapa ni kiasi gani? Mwenyekiti wa kanseri yuko wapi? Yuko hapa. Mkurugenzi yuko hapa. Mkurugenzi yuko wapi? Kaa tu. Mkurugenzi yuko wapi? Njoo hapa mkurugenzi. Hao mkoshe ngwaru uru mkuigwa tu. Mkurugenzi kajaa kweli. Aena hao mgopera. Mkurugenzi, hebu tueleze fedha zilizotengwa kwa ajili ya barabara hapa ni kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 53 kwa ajili ya ujenzi wa barabara.
Milioni 1053.
Ndiyo bilioni 1.
Milioni, si ndio? Bilioni 1, si ndio? Milioni 1000.
Ndiyo Mheshimiwa.
Zimepanga kutengeneza barabara zipi?
Kwa bajeti ya mwaka huu tutatengeneza mitaro ya barabara zote mjini.
Kwa hiyo milioni 1000 zinatengeneza mitaro tu.
Sio mitaro tu, lakini pia tutafungua barabara mpya za mitaa.
Unajua ndugu zangu wa Igunga, ngoja mimi niwaeleze. Matatizo mengine ni yenu hapa hapa. Kwa sababu mungekuwa na madiwani ambao ni very strong, hizi bilioni 1 zingetengeneza barabara za lami. Lakini madiwani wale wameenda kupitisha milioni 1000 zilizotolewa na serikali kuu, kwa ajili ya kutengeneza mitaro. Ni aibu. Sasa mkurugenzi, nisikilize.
Ndio mkuu.
Itisha kikao cha madiwani. Umenielewa bana? Tena mkae kesho.
Nimekuelewa.
Mpange upya matumizi ya bilioni 1. Mchague barabara hata moja hata mbili, mwanze kutengeneza barabara ya lami.
Tutatekeleza hilo mkuu.
Sasa mnatengeneza mitaro na madiwani wenu wanapitisha kwa sababu mnawapa posho. Mnawapa kiasi gani diwani kwenye kikao?
Sitting allowance ni 40,000.
Mna vikao vingapi kila mwaka?
Tunafanya vikao vya baraza mara 4 kwa mwaka.
Sasa kweli wanapitisha milioni 1000 kujenga mitaro? Yaani hela ziletwe na serikali kuu milioni 1050 mnakwenda kupitisha kujenga mitaro? Yaani wako osha. Sasa mkurugenzi, najua umenielewa.
Nimekuelewa.
Pamoja na diwani wako, nendeni mkaitishe kikao. Mwenyekiti wa kanisa yuko hapa. Mkafanye reallocation ya hizo fedha. Otherwise nitatoa amri hizo fedha zisije hapa. Fedha za walipa kodi wa Tanzania milioni 1050 haziwezi kaja zikatengeneza mitaro tu.
Tutatekeleza mheshimiwa.
Kwa hiyo mnatengeneza mitaro, mnaipa gharama, baadaye mnasema milioni 1000 zimeisha kwa ajili ya mitaro. Mhandisi wa hapa yuko wapi? Wa wilaya, wa TARURA. Mhandisi wa TARURA na alina safari nose nanjo anjo bimperwa buli. Mkurugenzi kafanya niliyokueleza. Umenielewa? Mkafanye reallocation ya hizo milioni 1000. Mchague barabara kupitia vikao vyenu vya madiwani. Muanze kutengeneza barabara ya lami. Na mna bahati mbaya hapa ni barabarani. Nitapita siku moja nitauliza hiyo. Halafu nasange hii barabara liteo au kuikwa lole muligege kama kaka. Igunga oye. Jamani, naomba niende kwa sababu mambo mengine yanaudhi. Sasa ninawaachia, nisikilizeni, siwezi nikatatua yote. Mna DC, mna mkurugenzi wa wilaya, mna mwenyekiti wa kanseli, mna madiwani, mna makatibu tarafa, mna watendaji wa kata, mna watendaji wa vijiji. Kaeni mpange mipango kwa ajili ya Igunga yenu. Mimi ninaondoka hapa, nitashughulikia swala la maji. Lakini masuala ya barabara hizi ndogo ndogo mnaletewa hela, mnakwenda kuzibua mitaro, shauri yenu. Lazima niwaambie, huwezi kila roshiko okoshikomoreko nokwijikoreko nokobolere nomwizungu oraidore pye yose. Mna viongozi wenu hapa. Na mkurugenzi, nataka hili la fedha za Road Fund kalisimamie. Igunga oye! Ndugu zangu nawashukuru, naomba mniruhusu niendelee na safari.